Mwana Has_Billion finally Rayvanny pamoja na Fahyvanny, kwa mjibu ambavyo vinaendelea mitandaoni, tuna uwezo wa kusema wamerudiana. Rayvanny na Fahyvanny, baba na mama wa mtoto, tayari wamerudisha mapenzi kama zamani. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wakubwa zaidi wa mitandao ya kijamii, nadhani tulikuwa tunajua kwamba walikuwa hawako sawa, lakini pia baadaye Rayvanny tuliona alikuwa na ukaribu na mrembo mwingine, namzungumzia Paula, na mapenzi, mahusiano yalikuwa yako poa kabisa. This time around, kwa wale ambao ni watumiaji sana mtandao wa Instagram, nadhani pia mnaweza mkafuatilia na kuona, je, bado Paula pamoja na Rayvanny wako pamoja? Kuna mahusiano yoyote ambayo yanaendelea kama kawaida? Of course, ukienda pia kwenye akaunti mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Rayvanny, ukatazama ambao anawafollow moja kwa moja utakuta kwamba Paula amekula block moja matata sana. Lakini pia ukienda kwa Paula ukaangalia kama anamfollow Rayvanny, of course ambacho pia utakitazama ni kwamba hautoweza kumkuta Paula akiwa kwenye akaunti ya Rayvanny. So hii inaashiria kwamba moja kwa moja hakuna kinachoendelea. Nimepata time ya kutazama kwenye social media platforms zingine watu wanazungumziaje haya mahusiano. Of course nikakuta kwamba kuna video zingine bwana ambazo zinaendelea mitandaoni ambazo mimi nilikuwa sijaziona by the way. Kwa mfano nina video ambazo zinamuonesha Fahyvanny akiwa kwenye restaurant maarufu zaidi ya Rayvanny kwa Dar es Salaam. Nadhani mnaifahamu Havana. Inatumia jina la Havana.tz. Ni moja kati ya restaurant ambazo Rayvanny ameweka mpaka kwenye bio yake, lakini pia ni moja kati ya restaurant ambazo zinafanya vizuri. Sasa unaambiwa mama wa mtoto wa Rayvanny sasa hivi pale ni kama home. Anaenda, anafanya yanayotakiwa kufanyika, then anaendelea na mishe zake zingine. Kwa ni moja kati ya ishara kwamba wako pamoja na mahaba yanaendelea, wanalea mtoto. Lakini pia Rayvanny watumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, post ya mwisho akamposti mtoto ambaye amevaa nguo ambazo zinaendana pia na za mama yake. So inaonekana pia walikuwa mazingira yanayoonekana. Hivi ndivyo ambavyo mambo yapo. By the way, for this time around, wacha nikuache na hii hapa.
Ah, no, kuna vitu vingine sio vya utani jamani. Yaani tukizungumzia swala zima la mkorogo, mtu anatumia mkorogo au mjui jamani? Akacha watu wanatumia mkorogo anajulikana. Marioo kwanza ni msanii mzuri. Ni msanii mwenye kipaji kikubwa sana. Lakini Mungu hawezi kukupa vyote Loja. Yaani Mungu akupe kipaji, akupe na uwensa, sura mzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo Marioo ana kipaji kikubwa na ndio maana hata kachukua tuzo ya msanii bora wa mwaka jana. Maana yake ukapiga wote akina Alikiba sio akina Diamond. Na vizuri ukiangalia Marioo ni msanii ambaye tangu aanze kuimba yeye anatoa hit tu. Yaani atuingia anatoa tu music lakini atoe hit. Rayvanny ana mfano mzuri labda Rayvanny au Mbosso au Lava Lava. Ni wasanii wapo lakini sio kila nyimbo wanatoa hit. Lakini Marioo ukiangalia kila nyimbo anatoa hit, inatosha, sio nini. Kwa hiyo maana ni pure talent tunasema. Ni pure talented. Lakini sasa haiwezekani tu wewe una kipaji na uwe mzuri. Haiwezekani. Wewe angalia vipaji, wengi sura zao. Sisi ambao tuna vipaji handsome tumetulia. Mwangalia mtu kama Kusa. Kusa ana kipaji kikubwa sana cha kuimba. Lakini Kusa hazingatii sana kama inavyotakiwa. Kwa sababu gani? Kusa si handsome mzuri. Kwa mtu anachukua Kimario eti kinaelewa na kina Ruby na kina Ntezeke. Kwa anatumia nguvu kubwa sana kupush muziki wake kina uendi kama watu wenye sura za personal, sura ngumu kila anaenda. Mwangalia Harmonize sura yake. Wakati sura imegopa. Kajala pale kuli ajiuliza, mimi nirudi hiyo sura hii. Unaelewa? Kwa hiyo watu wengi wachunguze wenye sura za ajabu ndio wanakuwa na vipaji vya ajabu. Trust me, mwangalie Lodi. Lody Music. Angekuwa handsome yule, nyimbo yake ile isinge pass basi. Lakini Mungu kaona sura yake hii kupata mademu kazi kwa nipe kipaji. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo Marioo rafiki yake Sharobalo wa Insta alikuwa anaonyesha juzi kwa kwenye msiba Mondazola, anaonyesha picha zake za Marioo. Ambaye Marioo zamani alikuwa anatumika kuwatishia watoto, wewe mtoto kunywa uji nitamuita Marioo. Nakunywa mama. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo na of course anajichubua. Tunaona kweli mtu ajichubua tunaona. Kuna weupe, unajua watu wengi sisi ni weupe.
Lakini mbona ile picha inaonekana kama ilikuwa wameedit, sio kama picha
Wame jamani, sasa picha ameedit. Mimi Marioo nimekutana naye live. Ndio wewe ndio mimi ananaigwa na machini. Yaani ile sura Marioo haipo kama mdogo kama mkubwa. Akiamua mtu anachubua sijulikana. Wapo anajichubua kama yule nani kumbuka something kumbuka sio pesa wake ngoja anajichubua. Mtu kama Beni Kinyaia. Lakini kuna watu kama kina Nyosha Elizabeth tatu wanasema kabisa mwaka tunajichubua.
Lakini mtu anajichubua afu unakataa. Kama wale wa mabantu twa na kuna twa na kuna namu. Sasa twa yupo mweusi kama kima zamani. Sio wamekuwa wameshirikiana mabantu we. Wakataka kufanana. Wakataka kufanana ndo Ken yule twa sasa hivi ndo anajichubua. Kutosha kukutana naye live. Tu anajichubua. Sasa ubaya kujichubua, anza kujichubua kote usoni, uso ukakubali. Kuna vipingili hivi. Sehemu zile. Ndio kipengele. Kwa hiyo Marioo kule anajichubua, japo mimi ni shabiki yake namba 1 Marioo. Yaani hakuna msanii ambaye mimi namkubali, sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize, bro mimi Marioo. Mimi nipige niue Marioo, lakini sasa kwenye sura hapo ndo kama laptop, yani haipo.
Okay, lakini pia unaweza kumpa hongera zake. By the way, tumeona jana kwenye Instagram amepost amenunua gari mpya labda kuhusiana hilo.
Yeah, sana sana. Yaani kwa hiyo nampa hongera. Ni kikubwa japokuwa naye anamotongopeaga ngopeaga. Ukifuatilia Marioo acha kuposti gari kali kama miezi kadhaa iliyopita alipewa sijui na logo yake gani, no gari fulani kali hivi. Yuko sijui BMW something like that, mwisho wa siku hana. Ushaanza kwa hiyo inawezekana akasema akaposti gari gari lake, kumbe muongo, kumbe la mimazi ikaa kipengele. Kwa hiyo kama lake kweli ndio inavyotakiwa. Vijana tunapambana, yote lengo ni kuepukana na umaskini. Yaani tunafanya hivi, tunavimba, tunalinga, tunatukana mitandaoni, tunakashifu watu, lengo kupata riziki, maisha yaendelee, si chingine. Kwa hiyo mtu akipambana na akipata riziki kupitia kipaji chake inakuwa nzuri zaidi.
Okay, kuna post moja niliona kwenye Instagram, Baba Levo alikuwa analalamika juu ya baadhi ya wasanii ambao wakiwa wanaenda kwenye misiba. Imeonekana kuna baadhi ya wasanii wanaenda kwenye misiba kutafuta kiki. Wewe ukiwa kama msanii, na I think ulikuwa kwenye msiba Maunda Zorro hivi karibuni, watu wakasema kuna watu wanaenda kutafuta kiki na nini.
Yeah.
Hebu kama wewe msanii unaizungumzaje hii issue?
Hapana, sio kutafuta kiki. Unajua kuna maisha baada ya umaarufu, baada ya usanii. Na mimi ninachokwambia, ameenda kumzika Maunda Zorro, msanii ambaye juzi kati yake katoka kumzika rafiki yake. Sijui unaelewa. Lakini lisali moja nyuma au masaa mawili nyuma kabla kifo chake alikuwa ameenda sehemu kwenye nini, yani kwenye sehemu ya kucelebrate, amefurahi nini hivi na hivi, unaona ile hakuwa na wazo kwamba anaenda kufariki muda huo. Mwisho siku ameenda, Mwenyezi Mungu amemchukua. Kwa hiyo ile ni funzo, ile ni funzo. Kwa hiyo mtu atuende kumsibani kutafuta keki. Kwa nini nasema funzo? Kwa sababu watu wengi wanaamini ustaa ni bora kuliko utu wa muda mchache. Kwa sababu sasa kwenda kuzika. Kuzika kwa dini zozote, kwa Ukristo na Uislamu ni sababu, unapomsindikiza mwenzako pale kuna sababu unapata. Lakini mwisho wa siku kiukweli kabisa jamani, sisi hapa vijana wote mwisho wa siku, unajua uko naishi unaona kama mimi ukiniambia nakufa kesho siamini. Leo nilivyo strong, unajua hivyo. Yaani uniambii kitu. Unaanza kupiga piga makamera hivi yani. Lakini mwisho wa siku kifo tunatembea nacho. Huo ni ukweli ambao upo. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo. Kwa hiyo umaarufu sijui nini, vitu ambavyo vipo. Kwa tukio likitokea, tukio la
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.